Hello, mambo vipi mwanafamilia wa Vive Music? Karibu sana kwenye channel yetu ya Vive Music, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kuendelea kujifunza gitaa kwa ujumla. Na leo tumekuletea video ambayo inakuelekeza ile application ambayo niliwaambieni nitawaleteeni video, application ambayo inaitwa Guitar Tuner. Ni application nzuri kwa ajili ya kujifunzia gitaa, lakini pia inatumika kutune gitaa, lakini pia ina mambo mengi mengi mazuri ambayo mwisho wa video hii basi utakwenda kuyafahamu na utaitumia hii application vizuri kabisa na utakuwa fundi vizuri kabisa wa hii application na utaweza kuelewa mafunzo ya gitaa. Na bila kupoteza muda, tuende tukaanze video yetu. Na tutaifungua application ndio hiyo inaitwa Guitar Tuner, tutaifungua. Na wakati tunaifungua hapa ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. Kama una swali lolote uliza, kama una suggestion yoyote, unataka video yoyote tukutengenezee, utaandika hapo chini kwenye comment section. Lakini kama utakuwa kuna video hujaangalia, basi tunakuomba utaangalia zote kwenye channel yetu ili uweze kujifunza vizuri ukafuatilia mlolongo. Hapa tayari application yetu ishafunguka kama unavyoona, hiyo ni sehemu ya kutumia gitaa, lakini pia ina sehemu imeandikwa auto hapa juu, ina sehemu imeandikwa gitaa 6 string, utaangalia hapo imeandikwa standard, lakini pia hapa chini kuna sehemu imeandikwa songs, tools, tuning na settings. Lakini ukifungua kwenye hii sehemu ambapo imeandikwa guitar strings, unaona kuna sehemu ya kuchagua aina la gitaa ambalo uko nalo. Kuna magitaa mfano kuna gitaa lenye nyuzi 4, yani gitaa la bass kama unavyoona hapo, unaweza ukalitune. Lakini pia ukirudi nyuma utakutana na gitaa lenye nyuzi 6, kuna kile inaitwa ukulele, kuna hadi violin pia. Utaenda hapa chini utachagua violin pia, unaweza ukatune violin kwa kutumia hii application. Kwa hiyo hii application ina kazi nyingi nyingi sana ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kuna vifaa vingi viko kama unavyoweza kuviona hapo. Kuna kifaa kinaitwa banjo. Ni kama gitaa, ukikifungua hicho banjo kina chenye nyuzi 6, kuna banjo yenye nyuzi 5, unaona kama kuna banjo hii na nyuzi 4. Kwa hiyo unaweza ukatuni pia. Kwa hiyo ni application ambayo ni nzuri na inatumika sana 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 sana. Na baada ya kuwa umeshaziona hizo zote, hizo ni aina za magitaa ambayo unaweza ukatuni kwa kutumia hii application hii. Lakini pia kuna sehemu hapa chini imeandikwa tools. Hapa chini ukibonyeza unaona kuna sehemu ambazo unajifunza sasa. Kuna sehemu imeandikwa code library. Code library ukibonyeza hapo ndio sehemu ambayo ina codes kama zote. Mfano hapo umeona kuna chords C kama unavyoona C tulivyojifunza kwenye video iliyopita, na kama hujaangalia basi nitakuwekea chini kwenye description ukaangalie zile chords ambazo tumejifunza basic chords video ya kwanza na ya pili. Kama unavyoweza kuona hapa kuna hichi kisehemu cha speaker ambacho unaweza kubonyeza kodi ili ukipiga na wewe kwenye gitaa lako uone kama inasikika vile vile kama inavyosikika humu ndani. Lakini hapa kuna mkono ambao amekuonesha, na huu mkono vidole vina rangi. Hivi vidole vina rangi na kila kidole kinaonesha nyuzi ambayo unatakiwa uishike hapo. Na ukiwa una scroll kwenda kulia kuna chords, mfano kuna B, kuna A sharp kama unavyoziona hizo A, B nini, chords zote zote unaziona hapo. Umeona? Yani ni kodi ambazo ni mfano ukienda kwenye C kuna C minor, umeona kuna C5, kuna C7, kuna major 7, kuna zote hizo ni variation za kodi C. Umeona kuna C hadi 9, kuna nini, zote wanakuonesha hapa na zote zina sauti yake. Umeona? So ukienda kwenye D na yenyewe ni hivyo hivyo, kuna D major, D minor, D5, D7 na nini na nini na nini na kuendelea. Umeona? Kwa hiyo ni chords zote unazojua wewe ziko hapa. Lakini kuna sehemu hii imeandikwa learn chords. Hapa kuna 4 basic chord, kuna open chords na power chord. Hizi tulizojifunza ndio hizo hapo juu zinaitwa basic chords. Kwa hiyo ukiplay hapo inakuletea chord ambayo ni G, inakuletea chord ambayo ni D tayari unaijua. Kwa hiyo hapa anakuambia uchague ni ipi. Umeona? Kwa hiyo mimi nimechagua hapa nimekosa, ila ukichagua D unaona ni yenyewe. Kwa hiyo hii hapa ni kodi G, unachagua G unapata. Ukienda kwenye kodi D, kwa hii inakusaidia nini? Hii inakusaidia uweze kuzijua chords zako kirahisi. Kwa maana kwamba ukiona tu hivi unajua okay, hii ni kodi D, unajua kabisa hii ni kodi G.
Kwa hiyo inakuwa rahisi kabisa kufanyaje, kuweza kujifunza chords zote zinakaa kichwani. Kwa hiyo hii inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo unaweza ni kama game fulani unafanya mazoezi, umeona eh? Yeah. So baada ya hapo pia kuna hii hapa ni ear trainer, ni chord diagram. Chord diagram maana kwamba anakuletea michoro kama hivi, wewe unachora. Ukiwa umejua afu unapiga, umeona? Kwa hiyo unachora, mfano hapa unachora, amechora chord D alafu anapiga, umeona eh? Kwamba hii inakuwakilisha kwamba una kweli wewe kodi unaifahamu, umeona? Hii ni kwamba unaweza ukapiga kodi, unapiga kodi ambazo unaziona, umeona? Kwa hiyo kwa mfano inaanza hapa, umeona D anataka uchukue gitaa upige, ndio maana amekuandikia play it on your guitar, kwa maana ya kwamba piga kwenye gitaa lako. Kodi D unaipiga. Kwa ukishaipiga hii kodi D itahama, itakuja kodi nyingine utaipiga na yenyewe hivyo hivyo. Kwa hiyo ni aina ya game tu lingine ambalo unatakiwa ulijue jinsi ya kucheza. Lakini pia nyingine hii ni chords zile zile ambacho unakifanya hapa. Hapa unachokifanya hapa ni ku play, ni kutengeneza, I mean kutengeneza, sio kutengeneza of course, ni kupiga. Kwa unachokifanya hapa unapiga kodi yako D. Kwa sababu unajua kodi ya D tunaipiga kuanzia namba 4 kushuka chini, kwa hiyo unapiga tu vizuri hapo bila shida. Umeona? Lakini kuna sehemu nyingine ambayo hapa unaweza ukachagua chords mwenyewe. Hapa nachagua mimi nataka nijifunze kodi G, D, E minor na C. Kwa hizi kodi mimi ndo nitakazozifanyia mazoezi. Kwa hii inakuwezesha kufocus kwenye kodi zile zile tu ambazo unataka kuzijua vizuri, ama labda kuna chords ambazo ulikuwa huzijui vizuri, unazichagua alafu unajifunza hizo. Mfano hapa amekuplayia G, wewe una play G na wewe una play D, unaiona kabisa ni vile kama ile game tuliona pale mwanzoni. Utachagua hiyo, utasema hiyo ni D, uta play, utaenda mbele, utasema hiyo ni G, uta play, utasema hiyo labda ni D. Haya, atakuongezea kodi E minor. Kwa hiyo unavyozidi kwenda mbele chords zinazidi kuongezeka. Umeona hivyo? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Kwa mpaka hapo tuseme ni tayari application hii umeshaijua vizuri, lakini kitu kingine ambacho kipo kwenye hii application ambacho ni cha msingi, kingine ni hiki hapa chini. Hapa hii ni tunasema ni premium. Hii unaweza ukalipia kwanza, ukishalipia utakuwa na mafunzo yapo humo, lakini nyimbo pia maarufu ziko humo ndani, utalipia. Kama unaweza ukalipia inakuwa ni nzuri zaidi, unakuwa umeamua kutake your guitar to the next level, na hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia kuna sehemu hii ya nyimbo. Ukiwa huko online kuna nyimbo ambazo unaweza ukazisearch huku. Kama umempenda msanii unaweza ukasearch msanii ama ukasearch nyimbo hapa juu. Ukisha search basi nyimbo zako zitakuja. Ukiplay hiyo nyimbo maana yake ni kwamba itakuja na chords zake, lakini pia itakuja na maelekezo yake na chords zake, then unaweza ukapiga ukajifunza kupitia hii application. So umeweza kuona kwamba application ina kazi nyingi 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 sana. So nitaomba uniambie kwenye comment kama ni kipengele gani cha hii application unataka tujifunze zaidi. Lakini mpaka hapo nadhani ni mwisho wa video yetu hii ya leo, na naamini umeenjoy, na kama umejifunza kitu basi usisahau ku drop like, lakini pia usisahau ku comment, usisahau ku subscribe, lakini pia kama una swali lolote usisahau kutuuliza, lakini pia usiache kutufuatilia Vive Music. Jina langu ni The Vive News, mpaka wakati mwingine, bye bye.